Mlango na kelele.
Labda usingejua kilichonileta hapa, usingeniambia hivyo. Hivi umeshaona mgeni wenyu humu ndani? Nikwambie nini, Mungu kafika kijana mmoja hivi, sijui hata anaitwa nani, eti ametokea huko kijijini. Tena ukimwona mgeni mwenyewe anakaa kama begebege, mimi sijui kwa tutaelewana naye kabisa. Kanavyoonekana. Wacha wewe.
We, acha shobo, umeshaongea naye?
Wala hata sikuongea naye. Mimi nitaongea naye ya nini? Mtu mwenyewe ukimwona anavyoonekana mimi ni wa kuongea naye.
Usianze kumtukana mtu kabla hujaongea naye.
Mama yangu. Sasa hapa ndo nitakuwa nimefika wapi mie? Siku yangu ya kwanza tayari nuksi zinaanza. Ndo nitakuwa nimefika Sodoma na Gomora au? He? Natoka nifike hapa hata sijasikia dalili za kusema kwamba tuna mgeni tujaribu kumwandalia kuku nini. Hapana. Maisha ya hapa Mungu ndaiweza mie.
Hivi dada, unaelewa leo?
Unajua hata mimi mwenyewe nawashangaa. Ni kama vile wanakaa ugomvi fulani hivi.
Yaani, vipi dadako?
Mambo ya wawili bana, tuwaachie wenyewe. Tusije tukaonekana wambea humu ndani. Na hapo unajua humu mwenyewe tumestiliwa tu kwa muda mchache.
Okay, sawa, haina shida. Basi twende kumsalimu mgeni.
Sawa. Hivi kwanza umetokea wapi?
Mimi nimetokea kijijini.
Kijijini. Sawa. Mimi sina mengi ya kusema. Na mbona unaonekana kama vile una njaa? Au nimejichanganya kidogo?
Kusema ukweli ndio hivyo.
Wacha we. Basi subiri nikuandalie kitu kinywa kama juisi au unakunywa kitu gani?
Mimi nakunyaka maji juisi.
Subiri hapo nakuja, sawa?
Sawa.
Siri ya nyumba yangu. Naifanya kuwa siri. Siri ya nyumba yangu naifanya kuwa siri. Naifanya kuwa siri. Siri ya nyumba yangu.
Hiyo mwanamke, unajua kwamba unanizalilisha sana. Unajua kwamba yaani unanikosea sana. Yaani unakuwa unanikera ndani ya moyo wangu nikwambie. Leo inafika kiwango mdogo wangu anakuja nyumbani kwangu na anaanza kuniambia kuhusu maswala. Nimekwambia nataka mtoto mama, nataka mtoto ndani ya ndoa yangu.
Hivyo mwanaume, hili swala tumeliongelea mara ngapi?
Sawa.
Okay. No problem. Unaweza ukatumia na chakula kinaandaliwa. Umeshafika tayari.
Nashukuru sana.
Okay.
Karibu sana. Basi twende chumbani.
Ya, asante.
Umefika muda sasa mimi nimechoka. Kila siku nikuzungumzia swala lile lile. Eh? Hebu niache niende kumwandalia mgeni chochote.
Nayapitia maisha ambayo moyo kutarajia, lakini sina budi, bora uzima. Moyo wangu umebeba vitu ambavyo ni vizito.
Kaka. Nadhani ndio umefika nyumbani.
Vizuri sana. Kwa hiyo tunaweza tukajikata, maana mimi nimefika nyumbani. Sasa hongera kwa kazi ya leo. Na nimeona kabisa kazi ya leo imepita vizuri sana. Kwa hiyo mimi nitasema kazi ya leo imenifurahisha sana. Yaani tena sana. Sasa mimi ningeomba usisahau kuhusu ile swala la matibabu ya yule mwanamke.
Nilikuwa nimesahau. Sasa unajua nini tipi? Yale matibabu tatuomba pesa.
Mimi nitaangalia jinsi gani ya kufanya, alafu kesho tuangalie tunamaliza hilo swala kivipi.
Sio mambo yangu mimi.
Okay, sawa. Mimi nakuaminia.
Ndio.
Naamini kila kitu kitapita vizuri. Sawa.
Mimi najikata.
Kuaminia sana.
Kesho.
Kesho nakucheki. Yaani hilo swala linaisha.
Haya. Simu tu.
Basi kama kawa.
Patani.
Siri ya nyumba yangu. Yeah. Siri ya nyumba yangu.
Mdogo wangu,
Baby.
tunakutegemea sana na inatakiwa usome. Hakikisha zile pesa nilizokupatia uzifikishe chuo,
Sawa.
usije kuwa kama wengine. Nakuaminia sana.
Nakuuliza swali moja, umefuata nini hapa nyumbani kwetu?
Shado, hivi unaamini kuwa mimi naweza kukusaliti kweli? Yule pale ambaye ulinikuta naye manyumbani ni kakaangu. Mimi nilikwambia kuwa mimi na kakaangu ambaye ananilipia ada ya shule. Shado, yule si mume wangu, mimi siwezi kukusaliti Shado. Siwezi. Nakupenda.
Kwa nini unanifanyia hivi? Eh? Lulu, nimejinyima raha kwa ajili yako Lulu. Pale chuo nimeharibisha kila kitu changu kwa sababu yako Lulu. Nahimili kutokulipa chuo ili wewe upate furaha, lakini ati leo nakukuta na mwanaume mwingine. Kweli Lulu, unanichiti Lulu, si ndio? Lulu, mapenzi ambayo niko nao kwako ni mapenzi ya kweli Lulu. Mimi ni mwanaume ambaye nakupenda Lulu, nakupenda kweli. Nashindwa kuelewa kwa nini umeamua kufanya kitendo kama na hiki.
Shado, naomba nielewe. Nikupe nini ili uamini kuwa yule ni kakaangu Shado? Yule ni kakaangu, mimi siwezi.
Nyamaza Lulu, nyamaza. Sitaki uongee kitu chochote Lulu. Yaani sitaki kusikia ngojela zako, sitaki tena kusikia kitu chochote kutoka kwenye kinywa chako. Ni kitu gani Lulu ambacho unakifanya? Mimi nakubeba moyoni mwangu Lulu.
Baby, naomba nisamehe. Nakwambia kwa yule ni kakaangu, mimi siwezi kukusaliti, nisamehe mpenzi wangu. Nisamehe. Hatimaye umefurahi sasa. Una roho ngumu.
Sasa unafikiri nisipokuwa na roho ngumu kwako, mimi naweza kuwa na roho ngumu kwa nani?
Ah, basi sawa.
Ila kweli ulinishtua. Sio utani.
Yule ni kakaangu.
Yaani unajua hapa kuliniuma. Yaani nikasikia nimfinye mtu, nimfinye kabisa.
Yaani wakati na pia nilikuwa nimeshtuka, akasema ukarudi.
Vipi? Unaumwa?
Niko poa tu.
Lulu, usinione kama mtoto mdogo. Uko poa vipi wakati umetoka hapa ukiwa unaenda kutapika?
Shado, toka siku hiyo mimi ni kama vile nisahau tu kukuambia, ila mimi na ujauzito wako.
Unasemaje?
Nina ujauzito.
Lulu, ujauzito? Lulu, mimba? Hiyo mimba ni ya nani?
Hivi Shado, unaweza kuniuliza swali kama na hiyo kweli? Ujauzito ni wa kwako?
Na unaongea kabisa vizuri. Hivi Lulu, wewe unanionaje mfano? Yaani unaweza ukanitamkia maneno unavyotaka na nikakuelewa kirahisi.
Mimi sikuelewi Shado. Hapo unataka kumaanisha nini?
Taratibu utanielewa Lulu. Hapo sasa hivi yani hakujaisha hata sekunde tulikuwa tumepishana katikati. Unataka kuniaminisha kwamba huo ujauzito ni wangu, si ndio?
Ya maana yake unataka kusema kwa ujauzito sio wa kwako?
Hapana, sio wa kwangu. Yes kabisa.
Siamini hichi ninachokisikia. Ama pengine Shado unanitania.
Lulu, mimi siwezi kukutania. Naongea kitu ambacho na uhakika nacho. Hiyo mimba sio yangu. Maana tu jana hapa si nimekuona na mwanaume mwingine amekupachika mimba huko. Sasa umeona kwamba nina bwege yangu ambayo mimi naweza nikampa huyu ujauzito, si ndio?
Umeniharibu mimi. Wewe ndio umeharibu usichana wangu. Na unakuja kunipachika mimi ujauzito unasema pasi wa kwako kweli Shado. Why?
Lulu, hatukuelewana kubebeshana ujauzito. Ni katika kipindi ambacho tumeishi na wewe hatukupanga kwamba eti kuna mtoto ambaye ataenda kutokea katikati yetu. Hiyo mimba mimi sijui. Sijui kabisa.
Sasa unadhani kwa mimi nitafanya nini?
Ha? Unaniuliza la kufanya? Kamtafute baba huo mtoto. Wewe unachotakiwa kufanya, nenda umtafute baba huo mtoto. Mimi sikujui Lulu. Sawa? Yaani katika kipindi hichi mimi sikujui kabisa na wala sitamani kukujua. Yaani kuanzia sasa hivi sitaki kuwa na kuona tena kwenye macho yangu. Kwa sababu nimejua wewe mwanamke ni mnafiki sana. Unaweza ukaniua. Yaani kitendo cha wewe kujaribu kunisingizia ujauzito, nini kinaweza ikafuata baada yake? Nakuomba toka.
Sasa Shado, mimi nitaenda wapi kwa
Lulu. Toka.
Shado?
Lulu. Nitakupiga na kuambia. Toka Lulu. Toka, nenda.
Ah, shemeji. Kwa hiyo umeamua kututembelea leo?
Ndio.
Yaani umekuja wakati nataka kutoka, ila subiri niende kukuletea kitabu.
Hapana, hata mimi si mkaaji sana.
Kwa nini?
Ah, hapana. Ila Shado nimemkuta.
Yaani umekuja wakati Shado ametoka.
Ila nakwambia kwa sababu tu ni kaka yake. Hapa nilipo mimi na ujauzito wa Shado.
Mbona hajawahi kunipatia taarifa kama na hizo?
Hawezi kukwambia kwa sababu ujauzito wenyewe kaukataa. Kaniambia nisimtafute wala nisimjue.
Huyu Shado huyu haiwezekani kabisa. Kwa jinsi anavyokupenda anaweza akafanya kitu kama na hiko kweli?
Ndiyo, tatizo alinikuta nyumbani na kaka yangu.
Ila usijali, nitaongea na yeye.
Asante sana.
Naamini kuwa atanielewa maana ni ndugu yangu wa muda mrefu sana.
Asante sana. Naamini kuwa utanisaidia. Asante.
Haya, usijali shemeji.
Asante.
Ah, Shado.
Naam.
Lulu umeenda wapi? Maana muda sio mrefu Lulu ametoka hapa akikuulizia.
Kwani amesemaje?
Kuna vitu ambavyo amenielezea, ila ningetamani nijue hivi ndani yake kuna ukweli. Ameniambia kwamba ana mimba yako, na wakati alipokupea hizo taarifa umemkanya na umemkataa.
Ni kweli kabisa. Yaani kila ambacho alichokuambia kina ukweli ndani yake. Na nimefanya hivyo kwa sababu yaani huwezi amini mtu anakuja kuniambia kitu kizito kama hicho wakati ambapo kuna mistake ambayo iko kati yetu.
Shado, mimi sioni kama maamuzi yako ipo sahihi, maana Kila mtu kwenye chuo anajua kuwa Lulu ni mpenzi wako. Sasa kivipi wakati amepatana na shida wewe unamkataa? Ama Shadow, ni kitu gani unataka kukionyesha kwenye jamii? Umesahau ni wapi umetoana? Ni mtu ambaye amekuvumilia kwa mambo mengi sana. Ukikumbuka vizuri, kuna vitu ambavyo umemkosea bali amekusamehe. Jaribu kuwa na roho ya utu. Yule ametoka nyumbani kwao ili aje kupata elimu, kama na sisi tulivyotoka nyumbani kwetu ili tuje kuelimika. Sasa wakati unataka kuwa kama unamkataa wakati amepatana na shida, hiyo sio jambo la ziada kabisa. Jaribu kuwa na ushirikiano na wenzako. Au umesahau ni wapi umetoana?
Maumivu ambayo nayapitia moyoni mwangu ndio najua asili ya Lulu. Lulu ni mwanamke ambaye nimemthamini sana, lakini kile nilichokiona sikuamini kwamba Lulu anaweza akanisaliti. Nimeshuhudia kwa macho yangu, naona Lulu na mwanaume alafu anakuja kuniambia kwamba ana ujauzito wangu. Really?
Siri ya nyumba yangu. Naifanya kuwa